Kuwa mtu asiye na maombi mengi weka mbali na watoto. Mtu asiyekuwa na maombi mengi weka mbali na watoto, jitenge naye. Hata kama anasema mimi bwana ni mkuu wa nchi, mimi ni mkuu wa magereza, mimi ni mkuu wa polisi, mimi nina cheo fulani, weka mbali na watoto. Huyo ni mtu hatari sana. Kumbe mtu ambaye hayuko karibu na Mungu, ambaye hana maombi mengi, yuko karibu na shetani. Kwa hiyo tambua kuwa wewe ambaye hauko karibu na Mungu uko karibu na shetani. Lakini pia wewe ambao unawatesa watu wa Mungu, watu wa haki, wewe uko upande wa shetani. Binafsi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu na maisha haya ya wokovu ambayo yamekuwa tumaini kwangu, yamekuwa taraja kwangu, yamekuwa faraja kwangu, yamekuwa uzima kwangu. Lakini pia siachi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi wangu ambaye ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amefungwa jela. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, pia kwa ajili ya mke wake Salome Mwampeta, kwa sababu wamenionyesha maisha ambayo sikuwahi kuyaishi, maisha yenye kujifurahia mimi binafsi, lakini pia kuwafurahia watu wengine na kuchukia uovu ambao nautenda mwenyewe na ule uovu ambao nautenda watu wengine. Ninamshukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu sana katika yote, licha ya Jumapili kikosi kazi kukamatwa na kupelekwa kituo cha polisi na wengine kulala huko, akiwepo na mama yetu Salome kwa siku mbili, na baada ya hapo ameachiwa. Sijutii, na ninasema kwamba wokovu huu ni wokovu ambao ni Mungu kabisa ambaye alituokoa kwao. Mimi namshukuru tu Mungu katika yote. Na leo ninakuja tuna title inasema ya kwamba maombi ni kitu muhimu sana, lakini pia mtu asipokuwa upande wa Mungu atakuwa upande wa shetani, akubali au akatae, haijalishi ni nani. Kama hauko upande wa Mungu, basi wewe uko upande wa shetani. Usipokuwa upande wa Mungu, basi uko upande wa shetani. Baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile amewahi kutuandikia vitabu vingi, amewahi kuandika vitabu vingi kikiwemo na hiki. Hiki kitabu kinasema bila maombi mengi utahangaika sana duniani, na sababu yoyote ile inayokufanya usiwe na maombi mengi ndiyo machinjio yako. Kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo kumbe usipokuwa upande wa Mungu utakuwa upande wa shetani. Yaani hiyo inakuwa ni automatic wazungu wanasema. Binafsi tutasoma tu kwenye ukurasa wa 3 wa kitabu hiki, kwenye kipengele cha 8 ambacho kimetoka kwenye ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza inasema nguvu iliyojificha katika maombi mengi. Na mchungaji wetu ametufundisha tufanye maombi kila siku walau lisaa hili limoja. Kwa hiyo hatutaacha, upande wangu mimi sitaacha. Pointi ya 8 anasema nguvu iliyojificha. Tambua kuwa usipokuwa karibu na Mungu kwa maombi mengi, basi uko karibu na shetani. Usipokuwa karibu na Mungu kwa maombi mengi, tambua kuwa uko karibu sana na shetani. Haijalishi wewe ni rais, wewe ni mbunge, wewe ni polisi, una watoto, hauna watoto, una majumba, hauna majumba, lakini kama hauko karibu na maombi mengi, wewe uko karibu na shetani. Tuendelee, anasema hapo ingawa hatutataka kuwaza, hapo ingawa hutataka kuwaza au kunena au kutenda mabaya, utajikuta unawaza. Hata kama hautataka kuwaza mabaya, kutenda mabaya, kuwakamata watu wa haki, lakini tu itakulazimu kwa ajili ya kazi yako. Itakulazimu tu utende mabaya, uwaze mabaya. Itakulazimu tu zini kwa sababu hauko karibu na Mungu. Itakulazimu tu uwakamate watu wanaotenda haki. Kama watoto wa Mbarikiwa wapeleke polisi, kama Mbarikiwa vile mlivyomfanya mmempeleka magereza, itakulazimu tu kwa sababu wewe hauko upande wa Mungu. Hebu tuendelee. Na baadaye utaanza kujifariji kwa maneno haya ya wafu kwao, wote tumeoza. Utaanza kujifariji usema, Bwana, duniani hakuna watakatifu, Nyie watoto mbarikiwa mnajifanya tu, nyie watoto mbarikiwa hamna kitu, lakini kumbe wewe hauko karibu na Mungu. Imeandikwa kwenye Warumi 3:10-18. Ukisahau kuwa tulikuwa hivyo kabla ya kuja kwake Kristo mioyoni mwetu. Rumi 3:21-26. Aha, kumbe wewe umesahau kabla ya wokovu huu watu tulikuwa wazinzi, watu walikuwa wahovyo, lakini baada ya kufundishwa tu tumegeuka, ikiwemo na mimi nimebadilika. Tabia ambazo nilikuwa nazo, nilikuwa mzinifu, lakini baada ya wokovu nimebadilika. Anasema na ndiyo maana huamini kinachotokea, na kila kuteleza wanakoteleza nawe utakuwa ukiteleza. Ndiyo maana mimi huwa nasema kuwa mtu asiye na maombi mengi weka mbali na watoto. Mtu asiyekuwa na maombi mengi weka mbali na watoto, jitenge naye. Hata kama anasema mimi Bwana ni mkuu wa nchi, mimi ni mkuu wa magereza, mimi ni mkuu wa polisi, mimi nina cheo fulani, weka mbali na watoto, huyo ni mtu hatari sana. Kumbe mtu ambaye hayuko karibu na Mungu, ambaye hana maombi mengi, yuko karibu na shetani. Kwa hiyo tambua kuwa wewe ambaye hauko karibu na Mungu uko karibu na shetani. Lakini pia wewe ambao unawatesa watu wa Mungu, watu wa haki, wewe uko upande wa shetani. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.